BabuTale leo amemtambulisha mtoto wake mwingine ambaye watu wengi walikuwa hawamfahamu na ni kwa sababu pengine hajawahi kumuonyesha kabisa. Sasa ameweka picha hii unayoitazama hapo wakiwa watoto wake wanne na kuandika, najua wengi wenu mtajiuliza huyu mwingine ni nani, sababu hawa watatu sura zao sio ngeni sana machoni mwenu. Huyo mgeni kwenu anaitwa Zahid, ni mwanangu pia kama ilivyo hawa watatu. Huyu naye nimempoteza mama yake miezi miwili iliyopita. Sina budi kumshukuru Mungu kwa kila mtihani anaonipa, kwa maana naamini nitauweza. Siwezi tena kulia zaidi na kuomba uendelee kunifungulia riziki kila uchwao, na naamini unaniandalia mama yao mpya, mke mzuri wa kuja kuwalea na kuongoza kwenye misingi mizuri ya kumjua Mungu. Asante Allah kwa kila jambo. Hashtag the Black Godfather. Watu wengi wamekuja hapa kumpa pole kwenye sehemu ya comment, kwa sababu hii ndo mara ya kwanza kabisa anaandika kuhusiana na kufiwa na huyu mzazi mwenzake ama mama wa huyu mtoto ambaye unaona ameongezeka hapa. Watatu ndo walikuwa wanafahamika, lakini huyu mwingine ni mgeni, na ndio maana leo ameamua kumtambulisha rasmi na kuweka wazi kwamba mama yake amefariki miezi miwili iliyopita. Nimeona comment ya Sallam SK hapa, ameweka tu emoji ya kushukuru. Wolper ameandika inshallah Mungu akupe aliye bora na akawapende wanao kama wa kwake, inshallah pokea in Jesus name. DJ Nico Track ameandika pole na mitihani ndugu yangu. Na mashabiki pia wengine, nimeona comment hapa ya Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu ameandika pole sana Mheshimiwa, Allah awafanyie wepesi. Watu wengine pia wameendelea kutoa pole hapa kwenye sehemu ya comments. So ameweka wazi kwamba huu ni mtihani mwingine ambao ameupitia kwa kuondokewa na mzazi mwenzake. Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini sisi pia tunasema pole kwa yote ambayo yamemkuta BabuTale, na pengine Mwenyezi Mungu amwekee wepesi.